Wewe ni mtu maalum kwa Mungu, ni mtu wa thamani sana machoni pake. Jifunze kwa mfano huu. Kule China kulikuwa na bibi mmoja wa Kichina aliyekuwa anachota maji kwenye vyungu na kuyabeba mabegani, na chungu kilichokuwa kinabebwa upande mmoja wa kulia kilikuwa kimepasuka kwa juu na kina ufa ambao ulikuwa unamwaga maji, jambo lililopelekea maji kufika nusu nyumbani. Na kile kilichokuwa kinabebwa upande wa kushoto kikaanza kumcheka mwenzake na kumwambia maneno mabaya na ya kashfa kwamba wewe si muhimu kama mimi, wewe una kasoro, pia unatia hasara, hauna faida yoyote. Na maji ukifikisha nafikia ikiwa nusu. Basi kile chungu baada ya kuambiwa maneno yale mabaya kikaanza kulia na kujidharau sana. Lakini yule bibi aliposikia vile vyungu vilivyokuwa vinaongea, akakitia moyo kile kilichokuwa kimepasuka, akasema, hapana, usijidharau umuhimu wako. Mimi ndio najua, sio huyo mwenzako anakuona wewe ni mtu wa kushindwa, hauna uwezo. Lakini ule upande ambao huwa nakuweka kwa kujua kwamba unamwaga maji, basi njia ile nikaamua kupanda maua. Na sasa angalia, kupitia kupasuka kwako na kufikisha maji nusu nyumbani, lakini yale unayomwaga njiani ndiyo yanayofanya yale maua kule njiani yamestawi sana. Hivyo sijidharau, mimi ndiyo najua umuhimu wako. Mungu ndiye aliyekuumba, hivyo simruhusu mtu yeyote maishani mwako kukuambia wewe si kitu. Hapana, Mungu anajua wewe ni chombo chake cha thamani sana kuliko kawaida. Chombo cha upendo cha Mungu. Je, unajisikia kupendwa? Ni jambo la kupendeza kujua kwamba unapendwa. Kule kujua kwamba yuko mtu mahali fulani anayekupenda kuna kufanya kujisikia vizuri kwa ndani. Lakini kama hujisikii kupendwa na unajisikia kama hakuna yeyote kabisa anayejali kuhusu wewe, basi uongo wa Ibilisi unafanya kazi ndani yako na kukuumbia hisia ya kina sana ya upweke. Lakini sikiliza hii, hata aliye mkuu zaidi kuliko mwanadamu anaonyesha upendo wake. Bwana anasema katika Biblia, Hesabu 6:24-25, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Analosema ni nini? Wewe ni chombo cha mvuto sana kwa Mungu. Kama ungekuwa ndiwe mwanadamu pekee aliye hai juu ya sayari, bado Mungu angemtuma Yesu kuja kufa kwa ajili yako. Ndicho kiwango nachopendwa na Baba. Naamini baadhi yetu tutakwenda kupokea ukombozi wa kweli, sababu tu tumetambua kuwa tunapendwa na tumepata kibali sana kwa Mungu. Je, unajisikiaje mpweke? Kama kila mmoja yuko kinyume nawe, hebu tuone ni nini kinachowatokea wale wanaopendwa na Mungu. Warumi 8:31-32. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Wapo Wakristo wengi sana ambao hawana uhakika kwamba Mungu yupo kwa ajili yao. Wanadhani kuwa Mungu ni adui. Je, ungependaje kuwa jemedali wa jeshi ambalo nusu ya jeshi lako hawajui hata adui yako ni nani? Wanazo silaha zao zimeelekezwa makao yako makuu, wakikulaumu wewe wakati wote kwa ajili ya matatizo yao. Ni sawasawa na kuwa jemedari mkuu wa kikosi cha matahira. Wapo watu wanaomhoji Mungu kuwa kwa nini unaruhusu hili litokee kwangu, wala watambui kuwa Mungu yupo upande wao na sio kinyume nao. Mungu akuruhusu hali hii ya kutisha katika maisha yako ili kujaribu kukuthibitishia kitu fulani kwako. Yeye anakujali sana, unapendwa sana na Mungu kiasi kwamba yuko tayari kukupa vitu vyote bure. Yeye yuko upande wako. Mstari wa 34 unasema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Yesu Kristo ndiye aliyekufa. Hupaswi kuwa unatembea katika hukumu. Hupaswi kuwa unasikiliza uongo wa shetani akikuhukumu wakati wote na kukwambia jinsi gani usivyofaa, jinsi unavyoshindwa na usivyo chochote.
Mtu ambaye anasikiliza mambo hayo mara zote hana ufunuo wa upendeleo wala heshima aliyonayo. Wewe una kibali kikubwa sana kwa Bwana kiasi kwamba anasema kwamba hakuna silaha yoyote itakayoinuka juu yako itakayofanikiwa. Umeshahesabiwa haki bure machoni pa Mungu. Hakuna kabisa kitakachokutenganisha na upendo wa Mungu. Warumi 8:38-39. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya Bwana, wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala walio juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kukutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Unapokuwa umehakikishiwa ni jinsi gani unavyopendwa na jinsi ulivyo wa thamani machoni pa Mungu, basi unaweza kusema yale aliyosema Mtume Paul, hakuna kitu kitakachonitenganisha mimi na upendo wa Kristo, wala yaliyoko wala yatakayokuwepo. Amina. Wewe ni mtu wa kipekee. Acha kujidharau, achana na kujisemea vibaya, achana na kukiri kuwa ni mtu wa kushindwa. Usikubali kujiona kuwa wewe ni duni muda wote. Usizungumzie kuhusu jinsi usivyostahili. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Unapendwa wewe, una kibali sana kwa Mungu. Tarajia ushindi mkuu zaidi maishani mwako, kwa sababu kila kitu utakachoweka mkono wako kitafanikiwa. Usivunjike moyo wakati dhoruba inakujia, kwa sababu unajua kwamba una kibali kwa Mungu, na kwa namna fulani Mungu atalegeuza upande. Umevikwa taji ya utukufu na heshima.